Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe ndoto hizi, ukiziona jua Mungu anajenga mahali pako palipobomoka. Je, kuna kitu kimeshindwa kwenye maisha yako? Ni nini kinakutesa kwa sasa? Ni ndoa? Ni mahusiano? Ni watoto? Ni biashara? Ni kazi? Ni huduma? Unapoota ndoto hizi tano, jua Mungu anapajenga, atapajenga mahali pako palipobomoka. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu ananena na wewe kupitia ndoto na maono. Ndio maana pia kusoma kitabu cha Hesabu sura ya 12:6 anakwambia, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitanena naye kupitia ndoto na maono. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa au ndoto ya kwanza kabisa, ukiota unajenga ukuta. Ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Nehemia, Nehemia alienda kujenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umebomoka. Kwa hiyo kujenga kitu kilichobomoka ina maana ni ishara ya kupanda, ishara ya kurejea, ishara ya kutoka kwenye majanga, ishara ya kuvishinda vikwazo, ishara ya kushinda vizuizi, ishara ya kupata baraka. Ina maana ni ishara ya kuinuka tena pale ulipokuwa unapitia changamoto. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa anakuambia kwamba atakuinua. Unachohitaji ni kutengeneza ukaribu naye, kuzidi kumwamini na kutembea naye katika utakatifu wake na utukufu wake, ili aweze kutendea mambo makubwa ya kushangaza dunia. Lakini kitu cha pili, unapoota unatoka mavumbini. Ulishawahi kuona ulikuwa umechafuka, mara ghafla unatoka kwenye mavumbi, unaenda labda unaoga, unanawa. Ni nini kiliendelea baada ya kutoka kwenye mavumbi? Je, ni wenzako walikuwa wanakugaragaza kwenye mavumbi, au wewe ulikuwa unapita kwenye vumbi, kwenye mchanga, sehemu ambayo haifai? Mara ghafla unashangaa labda umeenda ukaoga, mara ghafla unashangaa umeenda umejisafisha, umejipangusa, mara ghafla unajiona umetoka kwenye hayo mazingira machafu na kwenda sehemu safi. Kwa hiyo ukiona hivyo, ina maana ni Mungu anataka akuhamishe daraja. Ndio maana kusoma kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza na kuendelea, anakuambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mavumbi ni bonde la uvuli wa mauti. Kuona unatoka unajisafisha, ina maana ni kuandaliwa meza mbele ya watesi wako na kikombe chako kufurika. Kwa hiyo uona hapo Mungu anakuwa amekuheshimisha tena. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu akipendezwa nawe anakupatanisha hata na maadui zako. Tatu, ndoto ukiota kwamba unatoka kwenye njaa au unatoka kwenye takataka. Jaa ni sehemu ambako wanatupa uchafu. Lakini pia ukiona unatoka kwenye takataka au kwenye shimo la takataka, ina maana Mungu anataka kupandishe kutoka kwenye kutofahamika uanze kufahamika, kutoka kwenye laana na mikosi kuwa ni mtu wa baraka na mafanikio. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nitampandisha maskini kutoka jaani. Kwa hiyo kutoka jaani ina maana ni kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye vikwazo, kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye uonevu, kutoka kwenye hasara, kutoka kwenye kukosa thamani, ishara ya kutoka kwenye rahari ngumu ya kimaisha. Lakini ndoto ya nne ni ukiota umeketi pamoja na wakuu. Wakuu wanaweza wawe ni nani? Maraisi, wabunge, mawaziri, watumishi wa Mungu, watu mbalimbali ambao unakuta wana position. Ukiona unakutanishwa nao au unaketi nao, ina maana ni ishara ya kupandishwa. Ndio maana pia akakwambiaje kwamba nitakuketisha na wakuu. Kwa hiyo kuona unaketishwa na wakuu ina maana ni ishara ya kuongezeka na kubarikiwa zaidi. Lakini tano na mwisho, ndoto wewe ni malkia au mfalme. Ulishawahi kuona ndotoni wewe ni malkia labda nchi fulani, ni malkia kwenye kitu fulani? Hii ni ishara ya wazi kwamba Mungu anataka kuinua. Labda elese unaona umevaa kofia ya kimalikia au ya kiking, unashangaa au unatritiwa kama king au kama queen. Ina maana ni ishara ya Mungu amekubariki na Mungu atakuzidisha kirahisi. Unapokuwa umeota ndoto hizi usichukulie poa, mshukuru Mungu, mwambie Yesu asante. Tengeneza maisha yako, mweke karibu ili Mungu azidi kuinua na kukubariki zaidi. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu awabariki. Usiache kutuma maombi 12, usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, usiache kututafuta juu ya vitabu pia ambavyo vitaweza kusaidia hatima nzima ya maisha yako na kuwa nyota hapa duniani. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.